Kwako. Wote wenye smartphone humu ndani, nitakuomba niulize, ni wangapi wanachimba hii fedha ya Pi? Mlioko hapa kanisani ambao mnachimba hii fedha ya Pi, mchungaji aliwaambia wapendwa, wapendwa, naombeni mchimbe hii sarafu ya Pi, ni madini yenye thamani kubwa, naombeni mchimbe. Wangapi mliambiwa na mnachimba? Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nimekuja kuwaletea ujumbe huu kwa mara nyingine. Ukipuuza basi hataulizwa mchungaji, hataulizwa mchungaji. Wakati Mungu anaandaa mkakati wa kumtoa mwana wa Israel kutoka Misri, anamchagua Musa, anampa mradi huu kwamba Bwana, nina mission hii. Kuna sehemu Mungu alimwagiza Musa awaambie wana wa Israeli. Naomba kama kuna Biblia hapo unisomee Kutoka 14:1 hadi 2.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari kukabili Baal-Sefoni, utapanga mbele yake karibu na bahari.
Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi wakapige kambi. Wakapige kambi wapi? Pai, Pahi, Hehi, Hahirothi, Hahirothi. Nenda kawaambie wana wa Israeli wakapige kambi, warudi wakapige kambi pale. Mpendwa unayepuuza hii fedha ya Pi, na uliambiwa, na uliambiwa. Nataka leo nikuachie habari hii kweli kabisa. Tuna sarafu inaitwa Pi Network. Halafu kuna mahala Mungu aliwaambia wana wa Israeli kupitia Musa waende wakapige kambi hapo. Aliwaambia kwa nini wakapige kambi pale? Tukisoma juu na tukasoma pale chini yake tutaelewa mission ya Mungu ilikuwa ni ipi. Lakini tutakuja kuiona katika makala ambayo nimekuandalia, utaisoma. Uhusiano uliopo kati ya mpango wa Mungu kumtoa mwana wa Israeli ili aende Kanani, lakini aliambiwa akapige kambi pahala. Sasa ili neno Pi Hahirothi ni neno la Kiebrania ambalo limeundwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni Pai, neno la pili ni Hahirothi. Neno Pai maana yake ni lango au ni mdomo. Hahirothi ni pango. Pango. Tutakuja kuelewa uhusiano wake, lakini ni wa kiroho katika mpango wa Mungu kumuondoa mwana wa Israeli utumwani, kumpeleka kwenda kula vinono. Mpango wa Pi ni kumuondoa mwanadamu wa chini kabisa amiliki fedha. Mwanadamu wa chini kabisa amiliki fedha. Ndiyo maana hii sarafu imeundwa toka mwaka 2000, wazo lake limeundwa toka mwaka 2003. Utekelezwaji wake ukaja ukaanza rasmi 2008. Kwa kuweka kwanza mpango kwanza, tunataka kwanza tuone utafanikiwa huu mpango. Wakatuma kwanza sarafu moja, wakaitengeneza, wakaiweka pale, wakasema kwa sababu tutavuruga mfumo wa fedha wa asili, tutachukuliwa hatua, ngoja tujifiche. Toka wametengeneza hiyo fedha wakaituma duniani, ikaanza kufanya kazi. Aliyeitengeneza amejificha mpaka leo, hajawahi kudhihirika.
Vyombo vikubwa vinavyosimamia fedha duniani vimemtafuta ili vimuwekee vikwazo, vimemkosa. Na ile fedha imekuja kuwapa watu utajiri sana. Kwa nini? Ilitolewa mwanzoni bure, baadaye ikaanza kuwa na gharama kubwa kupatikana. Walioweza kupata hiyo fedha mapema toka 2008, leo hii hawazungumzi lugha hii tunayoizungumza sisi. Ni kweli mzee Alex una hela, ni kweli una hela, lakini naamini huwezi ukakaa kwenye kikao cha wenye hela kina Manji, kina Mo Dewji, Huwezi kukaa naye. 2:9. Naomba nisomee Hagai 2:8 mchungaji.
Asema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha na dhahabu ni mali yangu. Leo hii mchungaji anakuambia, jamani, mwenye smartphone sogea hapa, kuna pesa zipo duniani zinaambaamba, ziko wazi. Wapendwa, ziko fedha ambazo zinatembea duniani na hizi fedha zinapatikana kwenye smartphone, kama vile watu ambavyo wana mashimo Mererani, wana mashimo Tanga, wamelipia leseni serikalini, kila mwaka wanalipa milioni 3, leseni kiisha wana renew. Hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunafanya kwenye smartphone zetu. Acha kutumia smartphone vibaya. Umeweka status picha yako, umemweka baba, umemweka mama, kana kwamba kuweka status ile picha kuna kitu upo unaongeza. Yaani unaweka status picha yako, unaweka status picha ya mchungaji, zile MB zitumie kuchimba. Kule ndani kuna migodi ipo inaendelea, kuna sarafu tupo tunaichimba kwa miaka 5 leo hii, na tunaenda mwishoni, tunaenda kunufaika. Utaanza kusikia mabadiliko ya watu wa Tanzania, sio hapa kanisani tu, wa Tanzania. Halafu unashangaa, hivi nilikuwa wapi wakati hili linaendelea? Nani aje atusaidie wapendwa? Ni nani aje atutoe katika hili jambo? Musa aliteuliwa na Mungu. Mchungaji, wewe Mungu amekwambia waambie hawa watu wachimbe pai. Musa aliambiwa na Mungu kwamba waambie watu wangu warudi nyuma, wakaweke kambi. Kuweka kambi sijui kama inaeleweka. Unaenda sehemu and you stay there, you make a home until something happens. Kawaulize watu wanaovua samaki, watakwambia tunaweka kambi hapa hadi mwezi uishe, tunamaliza mkataba, tutagawana mahesabu baadaye. Tunaweka kambi hapa hadi tumalize maombi ya siku 21. Mungu alimwambia Musa, waambie waende pai katika lango hilo la mapango linaitwa hilo jina, nimewaletea angalau tufikiri kwa pamoja. Tufikiri kwa pamoja. Wakati nakuja hapa ili nitengeneze akaunti za watu, mchungaji aliposikia akanialika nikaja, kuna sura nyingi sikuziona. Leo nimeziona. Leo nimeziona. Una smartphone ndugu yangu, hiyo ni ofisi. Kama unafanya kazi unalipwa milioni 1, hiyo pesa ni nzuri kwa sababu serikali zote duniani zimetengeneza mfumo ili watu wake wapate kidogo ili waweze kutawalika. Serikali zote duniani ni chache mno ambazo ziko na uthubutu wa ndani kwamba tunataka tuinue watu wetu. Ndiyo maana uwezi ukamuona mbunge wako amepeleka mtoto kwenye ile shule mwanao anasoma. Uwezi kumuona akiugua kazidiwa akakaa pale Muhimbili muda mrefu, utashangaa tu anavushwa pap South Africa, India, Marekani na maeneo mengine. Tuamke. Tuamke mama zangu. Sasa hivi kuna Mtanzania amekaa hapa kanisani, hapa kanisani. Yupo anatengeneza pesa za Tanzania TZS. Yuko hapa, tuko naye hapa. Kwa lisali moja yupo anatengeneza milioni 8. Milioni 8 kwa lisali moja. Mtanzania ambaye tuko naye hapa Tanzania na yuko hapa kanisani, tumeingia ibadani kuabudu, sawa eh? Yeye kutoka lisaa la kwanza yeye ametengeneza milioni 8, milioni 8, milioni 8, mpaka huu muda tunafika ametengeneza milioni 8. Na huyo ni mtu aliyeingia jana kutengeneza account. Kuna mtu anajiuliza, how this can happen? My pastor is going to be mad now. Mimi siamini kama hili jambo linawezekana. Haya, haliwezekani. Ni nani anachimba Pi kwa kiwango cha 0.01 humu ndani? Hakuna hata mmoja. Ni nani anachimba Pi kwa kiwango cha 0.02 kwa lisali moja? Hakuna. Haya, 0.03 hakuna. 0.04 wewe. Haya, 0.04. Wapendwa, ngoja niwaambieni, Mtanzania anayechimba Pi kwa kiwango hichi kwa lisali moja anatengeneza milioni 8 za Kitanzania.